Katika upande wa kudhibiti maambukizi, naomba basi nianze na Dr. Joseph Otieno, yeye ambaye ni mkurugenzi taasisi ya dawa asili. Tumekuwa tunasikia mambo mengi, hebu tuambie nini tufanye, kipi tuache kabisa. Naomba nikupe dakika 8. Karibu.
Asante sana. Sisi kama taasisi ya dawa asili ya Chuo Kikuu cha Muhimbili, pamoja na kwamba tunafanya kazi ya sayansi kisayansi, lakini hatutafanya haki kama tusipomshukuru Mungu ambaye ameweka dawa ndani ya mimea. Mungu ameweka dawa za ajabu sana ndani ya mimea, na watu yawezekana hawatambui hili. Dawa hizi ambazo ziko ndani ya mimea, ambazo siwezi kuelezea sana kisayansi yake hapa, nitaongelea tu kipengele kwamba nyingi zimewekwa ndani ya mimea ili kulinda mimea hiyo, na mingine inalinda hiyo mimea dhidi ya magonjwa kama sisi tunavyougua. Mimea inaugua, na magonjwa makubwa ya mimea ni virusi pamoja na fungus. Mimea hii kwa sababu Mungu ameweka dawa ndani yake, sisi kama binadamu tunapopata matatizo tunaenda tunachukua majani hayo, magome au mizizi na kuitumia ili iweze kutusaidia, na kweli mara nyingi tumekuwa tukifanikiwa. Tukirudi katika swala la tiba asili dhidi ya ugonjwa ambao sasa hivi unasumbua dunia, tuishukuru serikali kwamba mi kwa uzoefu wangu ni mara ya kwanza ambapo tiba asili inachukuliwa bega kwa bega na waganga wetu wa kimagharibi ili kuweze kushambulia pamoja, na naamini kwa msaada wa Mungu tutafanikiwa. Mtu anaweza wakasema, je, tiba asili inasaidia katika vita hivi? Je, tiba asili inaua virusi? Tiba asili ina mchango gani? Mpaka sasa wananchi wanaotusikiliza, hakuna uthibitisho kwamba tiba asili ikiwapo pamoja na kufukizia, pamoja na kutumia vitu ambavyo tumekuwa tukieleza katika semina mbali zilizopita kwamba inamshambulia korona, mdudu wa korona, kirusi cha korona. Lakini vile vile hakuna uthibitisho kama tiba asili na njia zote hizi tunazotumia ikiwa pamoja na kufukizia na kutumia vinywaji vya moto na vitu ambavyo tumekuwa tukiulizwa kwamba havisaidii. Kuna tafiti ambazo zimepangwa kufanyika ambao data zitatolewa. Lakini kwa sababu watu wengi sasa hivi tuna ushahidi huo kwamba watu wengi sasa hivi wanatumia tiba asili wakati wa tatizo hili, na serikali imetambua hilo. Watu wengi wanajifukizia sana na watu wengi wanatumia hizi dawa za asili sana kwa sasa. Tunachozungumzia sasa ni kwamba je, ni njia ipi salama ambao watu watajifukizia au wanaita nyungu? Ni njia ipi salama ambao watu watatumia katika kunywa vinywaji vya moto ikiwepo tangawizi pamoja na ndimu na vitu vingine ili wasidhurike? Hicho ni kitu cha muhimu sana sasa. Tumetoa semina nyingi katika vyombo vya habari, nishukuru vyombo vya habari. Tumetaja hata mimea ambayo inabidi tutumie katika kujifukizia, ambao ni mchaichai, ambao pia ni kashwagara au omwenyi au mavumbasi au marumba. Lakini pia tumezungumzia juu ya mkaratusi au eucalyptus, kwamba hiyo mitatu pamoja na kwamba iko mingi sana, lakini watu waanzie hiyo mitatu. Lakini watu bado wengine wametumia majani mengine, hata mengine ambayo hayasaidii, na tunaogopa kwamba kwa namna hiyo watu wengine wataumia.
Matumizi hapa yanapopanuka, ni vyema watu wakatumia majani salama, kwa sababu serikali inatambua hali ya usalama wa watu wake. Kwa hiyo ni vyema yale ambayo tunayasema watu wakazingatia. Na hata tunaposema yale ya kunywa iko pamoja na tangawizi na limao, hivi vitu kisayansi vimethibitika kwamba vinaweza kudhibiti virusi, lakini kwa virusi vya korona hatuna uhakika. Kwa hiyo ni heri badala ya mtu kukaa na kusubiri, ni heri atumie, kwa sababu hivi ni vyakula salama ambavyo hata mtu akitumia haiwezi kumdhuru. Kuna athari gani mtu akatumia mchanganyiko wa tatu unaotaka kusema, ikiwa pamoja na kitunguu swaumu, kitunguu maji na akaweka na pilipili, alafu akatafuna bila kuchemsha au bila kukaanga, kuna athari gani? Kwa sababu hivi ni vyakula salama. Kwa hiyo kwa sababu naenda haraka sana na semina nyingi zimeshatolewa, kwa wale ambao wananifuatilia wanaweza wakajua kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza wakatumia. Lakini pia kuna tahadhari, kwa sababu naenda kwa spidi. Ni vyema tujue tahadhari zifuatazo ambazo napenda kuwapa tunapotumia njia hii ya tiba asili. Ni kwamba unapotumia tangawizi, kitunguu swaumu na vitu vingine, wale ambao wana gallstones, gallstone ni mawe yanayokuwa katika maini, wasitumie vitu hivi, watapata madhara zaidi. Akina mama ambao ni wajawazito wasijifukie. Lakini hata wale ambao wamepangwa kufanyiwa operation, kwa sababu baadhi ya vitunguu na tangawizi vina kitu tunaita blood thinning, yani vinafanya damu inakuwa nyepesi, kwa hata kuganda inaweza ikawa shida. Kama unajua umeshapangiwa kufanyiwa operation, usitumie vitu hivi. Lakini wale ambao wana matatizo ya moyo na wengine wanatumia dawa za moyo kwa muda mrefu, wasitumie vitu hivi kwa sababu vinaweza ikawapa madhara. Lakini wale ambao wana asthma wasijifukizie, kwa sababu baadhi ya essential oils zinaweza zikatibua, zikaleta allergy kwao. Lakini hata pale ambapo inabidi kutumia yale majani tuliyosema kama eucalyptus. Eucalyptus inatakiwa isitumike kwa wale ambao wana pressure, kwa sababu wanaweza wakapata madhara mengine. Lakini wale wazee pia wajifukize kwa uangalifu. Lakini watoto ambao wana umri wa chini ya miaka 7, tumeona katika video mbalimbali watoto wadogo wakiwa wanafukiziwa. Hii ni mbaya, watoto hao wasifukiziwe. Lakini hata wale ambao wana kifafa wasijifukizie sasa kwa kutumia hiyo eucalyptus. Lakini wale ambao wana matatizo ya figo, wengine wamewekewa figo za watu wengine, au wengine wanafanya dialysis ile kusafisha damu, hawa pia wasitumie hivi kwa sababu vinaweza vikawapa shida. Lakini kwa sababu nataka nimalizie kwa haraka, njia moja kubwa ambayo inamdhibiti kirusi ni kujenga kinga ya mwili.
Ndio.
Na njia ya kwanza ni kufanya mazoezi. Watu wasikae kizembe maofisini bila kufanya kazi yoyote. Kufanya mazoezi kutaongeza kinga yako ya mwili. Lakini mitindo ya maisha ambayo pamoja na kunywa pombe inayokupa uzito mkubwa na inapunguza pia kinga yako ya mwili, ikiwa pamoja na kuvuta sigara. Tumeshatangaziwa kwamba wavuta sigara ni kati ya watu wanaokufa kirahisi kwa ugonjwa huu. Lakini pia wale ambao wana uzito mkubwa kupita kiasi, labda wanakula sana vyakula vya mafuta, chips na vitu vingine, watu hao wajihadhari. Lakini pia wale ambao hawapati usingizi wa kutosha wanapunguza kinga yao ya mwili. Lakini pia stress, wale ambao wana stress nyingi, wazee wengi tunaona wanakufa, mzee ana miaka 60 na lakini bado ana nyumba ndogo, anamdai hela, zinamuongezea stress. Wazee hao wawe waangalifu, ni muda wa kupumzika sasa ili wasiwe na stress, watakufa kwa corona.
Ndio.
Lakini pia Tule balanced diet. Tuleni balanced diet, vyakula ambavyo vinaleta kinga. Swala kula balanced diet sitaiongelea sana, lakini mwishoni tuzingatieni ushauri unaotolewa na serikali sasa, ambavyo hata mkuu wetu pale Dr. Subi ameshaongelea. Tusije tukadhani tu kwamba kwa sababu kuna kufukizia basi mimi naweza nikakaa tu nyumbani nikajifukizia. Kwa kweli tumepokea simu nyingi, nasikitika kusema hivi kwamba watu wanapiga wananiambia pale ofisini kwamba mimi najifukizia kwa sababu hata nikienda hospitalini sitapata huduma yoyote, kwa hiyo mimi nimeamua kujifukizia nyumbani.
Dr. Otieno, nakushukuru sana.
Asante sana.